Zamani za kale, kabla jua halijafunikwa na moshi wa viwanda, kulikuwa na msitu mkubwa maridadi wenye mito yenye kung'aa kama kioo, nyasi ndefu zinazotikisika kama mawimbi ya bahari, na miti mirefu iliyokuwa kama nguzo za mbinguni. Wanyama wote waliishi humo kwa amani: swala waliocheza, ndege waliopiga nyimbo, tembo waliolinda msitu na hata fisi waliokuwa sehemu ya utaratibu wa maisha. Lakini amani haikai muda mrefu sana duniani. Kulikuwa na simba mmoja mkubwa mwenye tamaa aliyejulikana kama Simba Kafara. Simba huyu hakuwa kama simba wa kawaida. Yeye alitaka awe mfalme si kwa heshima, bali kwa hofu. Aliwatishia wanyama wote, akawataka wampatie chakula kila siku. Mnyama mmoja alipelekwa kwake kama sadaka. Wanyama walihofia. Kila siku kulikuwa na maombolezo, leo ni zamu ya nani? Hata ndege waliopaa walilia na kusema, "Hii si haki." Lakini hakuna aliyekuwa na nguvu ya kumpinga Simba Kafara isipokuwa mmoja tu ambaye ni Sungura Mjanja. Wanyama walikusanyika usiku wa manane karibu na mto. Mwezi ulikuwa umesimama juu na upepo ulipiga kama muziki wa siri. Tembo akasema kwa sauti nzito,
Ndugu zangu, tusipochukua hatua wote tutaisha mikononi mwa Simba Kafara. Leo swala mdogo ametolewa, kesho huenda ni mtoto wa ngiri, kesho kutwa ni sisi sote.
Wanyama walilia, ndege wakapiga kelele za huzuni. Wote walinyamaza ghafla pale Sungura Mjanja alipoinua mkono wake mdogo, kisha akasema, "Wacheni kilio ndugu zangu," akasema kwa sauti ndogo yenye kujaa ujasiri. Kisha akaendelea na kusema, "Simba ana nguvu, lakini mimi nina akili. Acheni nimjaribu, tutamwangusha bila kumwaga tone la damu." Wanyama walishangaa. Kisha tembo akasema,
Lakini wewe ni mdogo mno.
Sungura alitabasamu kwa makusudi, kisha akasema, "Mdogo? Ndiyo maana nitashinda. Simba hawezi kufikiria kwamba mdogo anaweza kumwangusha." Siku iliyofuata Sungura alienda mwenyewe kwa Simba Kafara. Simba alikuwa amelala chini ya kivuli cha mti mkubwa akiimba kwa sauti nzito ya kutisha. Simba aliimba hivi:
Mimi ndiye mfalme, mnyama yeyote ni chakula changu, hakuna wa kunizuia. Mimi ndiye mfalme, mnyama yeyote ni chakula changu, hakuna wa kunizuia.
Sungura alijificha macho kana kwamba ana hofu, kisha akasema, "Ewe mfalme mkubwa, nilikuja kukuambia siri kubwa. Kuna simba mwingine aliyefika msituni, anadai kuwa yeye ndiye mfalme wa kweli na anataka kuchukua wanyama wote wawe wake." Simba Kafara akasimama ghafla, macho yake akiwaka kama moto, kisha akasema,
Nini? Simba mwingine? Yuko wapi huyu mwendawazimu?
Sungura akamwongoza hadi kwenye mto, kisha akamwambia, "Hapa ndiko hujificha, hata sasa yuko hapa akikucheka." Simba alipoinama ndani ya maji, akaona taswira yake mwenyewe. Alidhani ni simba mwingine. Kwa hasira akajitupa ndani ya maji kupigana, lakini maji yalimchukua na simba akaanza kupiga kelele akijaribu kutoka. Wanyama wote waliokuwa mbali walicheka kwa furaha, lakini bahati mbaya Simba Kafara hakuangamia. Alijitoa majini akihema, kisha akasema,
Leo mmenicheka, lakini kesho mtalia. Sitamwacha yeyote hai.
Wanyama walitetemeka sana. Sungura akabaki kimya akijua bado hajamaliza kazi yake. Siku zilizofuata Sungura aliwaita tembo, twiga na ndege, kisha aliwaambia, "Hatuwezi kushinda simba kwa mara moja. Tunahitaji kumchokesha, tumfanye awe na hofu, tumwonyeshe kwamba nguvu zake haziwezi kutawala akili zetu." Tembo mkubwa anayeitwa Baba Mbuyu akasema,
Nina ndoto ya ajabu. Kila usiku naona simba akikimbizwa na kivuli chake.
Sungura akatabasamu kisha akasema, "Ndiyo, tutafanya ndoto yako iwe ya kweli."
Hivyo basi walipanga njama. Kila usiku ndege waruke juu ya pango la simba kafara wakipiga kelele za ajabu. Tembo watembee mbali wakitikisa ardhi kana kwamba ni jeshi la ajabu. Na fisi waliokuwa upande wa sungura watakeketa kwa sauti ya uoga, wakimfanya simba asione amani. Simba alianza kulala kwa wasiwasi, akihisi kama kuna nguvu kubwa zaidi zinamfuata. Mara nyingine akiamka akipiga kelele na kusema,
Ni nani ananifuatilia? Nani? Nani ananifuatilia?
Lakini bado hakuacha kuwataka wanyama kama sadaka. Siku moja Simba Kafara alitangaza na kusema,
Leo nataka mnyama mkubwa, sio paka, sio swala, bali mmoja kati ya nyinyi wakubwa. Nipe tembo au twiga.
Msitu mzima ulizizima kwa hofu. Wanyama walijua sasa mambo yamefika pabaya. Sungura alikimbia hadi kwa tembo na kusema, usiogope baba yangu, nitakuokoa, lakini nitahitaji msaada wako na wa twiga. Kisha wakapanga. Twiga atajifanya mgonjwa na kudondoka karibu na pango la simba. Tembo atasimama mbali akipiga kelele za kuogopa, na sungura atampeleka simba mahali ambapo hatorudi tena. Siku ilipofika, twiga alianguka kana kwamba amekufa. Simba alipofika akafurahi, kisha akasema,
Leo nitakula hadi nishibe.
Lakini kabla hajamshambulia twiga, sungura akasema, Subiri mfalme, kuna nyama kubwa zaidi, kubwa kuliko tembo, imefichwa kwenye pango la ajabu. Simba kwa tamaa akamfuata sungura. Walienda hadi kwenye pango refu lenye shimo kubwa. Kisha simba akasema,
Ndio hapa.
Sungura akamjibu, lakini ni lazima uingie mwenyewe, maana mnyama huyu anakula wale wadogo. Simba alijitupa ndani ya lile shimo akidhani atapata nyama kubwa, lakini kumbe ilikuwa mtego. Ndani kulikuwa na mawe makubwa na shimo la tope lisilokuwa la kutoka. Simba Kafara akapiga kelele akijaribu kujitoa, lakini kadri alivyojitoa ndivyo alivyozama. Hatimaye sauti yake ilizimika, msitu ukatulia. Wanyama wote walikusanyika, ndege waliimba nyimbo za shukrani, ngiri wakacheza ngoma, tembo wakalia kwa furaha, na fisi walimshukuru sungura. Tembo baba mbuyu akasema,
Kutoka leo wewe sungura utabaki kuwa ishara ya akili kushinda nguvu. Tutaishi kwa amani kwa sababu ya ujanja wako tu.
Na kweli msitu ukarudi kuwa huru. Hakuna mnyama aliyelazimishwa tena kuwa sadaka. Kila mmoja alijifunza kuwa akili, mshikamano na ujasiri vinaweza kushinda tamaa na hofu. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Mimi nimejifunza kuwa nguvu pekee haitoshi kutawala. Busara, mshikamano na moyo wa ushujaa vinaweza kumshinda hata mwenye nguvu kubwa kuliko wote. Je, wewe umejifunza nini kupitia stori hii? Tafadhali na kusubiri kwenye uwanja wa comment. Mwisho wa simulizi hii ni mwanzo wa simulizi nyingine ijayo. Nikukumbushe usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama kengele iliyopo karibu yako kujiwekea nafasi ya kupata stori zaidi ndani ya masaa 24. Until next time, bye bye.